Yes, kweli ni kwamba niko Nyakakoma pembeni ya Ziwa Edward ambako naanza safari yangu ukiwa na makamanda wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaoongoza operesheni za kijeshi dhidi ya makundi ya wapiganaji katika mbuga la wanyamapori la Virunga hapa Kivu Kaskazini wilayani Rutshuru. Hapa tutatumia boti la walinda mbuga la wanyamapori ICCN. Muda huu ni Kanali Ejide Ngoi ndiye anayeongoza operesheni za kijeshi ziwani.
Sehemu kama hii inaitwa Bay ya Chondo, ni sehemu ambayo matope ni nyingi sana, ambayo majimaji walipenda kukaa hapa kwa sababu meli haiwezi kasogea pembeni kwa kuwapiga. Sasa sisi tulitumia tactic ambayo na silaha kubwa ambayo inaenda juu ya mita 2000, alafu tukasimama juu ya maji tukawapiga kwa mita 2000 na tukawatoa sehemu hizi. Baada ya pale, alafu watu wa infantry wakakuja wakakaba hiyo eneo.
Kuondoka katika boti, tunaingia katika mbuga la wanyamapori la Virunga, maji hayo yakitufikia kiunoni.
Nous avons appris à bien sécuriser la population. Il n'y a jamais une opération simple. Toutes les opérations sont de la même manière. Qu'il soit difficile ou facile.
Voir un général qui marche dans l'eau, dans la boue.
La mission du commandant, c'est commander, contrôler, corriger. Il fallait qu'on commande et on contrôle là où il y a nos hommes. Ils ont bien exécuté les ordres.
Pembeni na kukutana naye Kanali Masudi ambaye vile vile ana kikosi cha askari wanaotwangana na wapiganaji.
Maimai ni tulipikana nayo Chondo no Chondo Sud Kantoa.
Na hapa kwenye tuko.
Na hapa kwenye tuko njo Kantoa. Ala washa kimbia wanaenda kuma nyumba yabo kule nani nyumba.
Ile kambi zilikuwa za nani? Zile nyumba.
Na nyumba yote ilikuwa contrôlée na Charles, Maimai Charles. Na kwenye tunatoka njo kwenye pesa yake ilikuwa pale, headquarter yake.
Haukupoteza watu pale?
Hapana. Ni Maimai.
Unawafuatilia?
Ndio, hadi tuko na ma instruction kubwa, tutafanya hapa miezi 6 ya kufuatilia adui.
Pembeni hapa nakutana na askari mmoja ambaye alipambana na wapiganaji hao Maimai.
Hapa tulipiga sana, aone hata na kompora ya roketi ile ilipasuka hii. Hii ni kompora tulipiga adui tukamchaji, na hii ni kompora ya nini tulipiga adui. Hii ni kompora, zile ni kompora zetu tulipiga adui. Tulimpiga miniti 15 kisha akabomola. Tuliua wawili, kama unaweza fika tuoneshe kwenye maiti iko ya lazima.
Huku kambi za Wamaimai zikiwa zimechomwa moto.
Choma wakakimbia wenyewe wakaacha kambi, alafu sisi tukaichoma kwa sababu asirudi tena, kwa sababu ndani ya paka kuwezi kuwa kambi kama hiyo inaharibu mazingira.
Hapa Jenerali Bruno Mandevu azungumza na askari.
Ndima groupes armés moko te na kati ya park. Toyokani.